Naam, habari za wakati huu mwana Baharia TV, ni matumaini yangu mzima wa afya. Karibu tuendelee kuzitazama zile taarifa ambazo tuko nazo hapa ndani. Kufuatia kauli ya kwake mwanzilishi wa moja kati ya shindano kubwa la kutafuta vipaji nchini Tanzania maarufu kama Bongo Star Search, Madam Rita bana ameomba msamaha baada ya kutoa kauli tata kwenye mahojiano na waandishi wa habari wa mitandaoni kupitia chombo cha Mike 360. Madam Rita bana, kuna ujumbe ambao ameuchapisha kwenye mitandao ya kijamii akiomba radhi kwa chombo hicho pamoja na Watanzania wote waliokwazika na kauli za kwake ambazo zimeonekana kuwa ni kauli mbaya machafu. Sasa nakusomea ujumbe wa kwake Madam Rita ambaye ameuandika. Baada ya hapo pia nitakusikilizisha kwa ufupi kidogo kauli aliyoitoa kwenye moja ya shindano hilo ama katika usiku huo wa Mamisi Tanzania World. Hapa ameandika hivi: binadamu tunaumbwa kukosea, na mimi jana bila kutarajia niliteleza. Naomba radhi kwa Mike 360 Media na kwa kila aliyekwazika kwa kauli yangu ambayo nilisema huku nikiwa na mudi mbaya. Ameandika hivyo Madam Rita akiomba radhi kwa Watanzania wote. Sasa hebu sikia kwa ufupi kidogo jinsi alivyozungumza Madam Rita, kauli ambayo imetikisa sana kwenye mitandao ya kijamii na jamii kwa ujumla, hasa katika vyombo vya habari.
Kwa Miss World 2026.
Kwanza wewe ni media gani?
Mike 360 Tanzania.
Vimedia vya uchara uchara mimi sifanyi.
Haya, hiyo ndiyo kauli ya kwake Madam Rita ambayo alizungumza ama alitoa kwa mwandishi wa habari ambaye alihitaji kufanya naye mazungumzo. Alizungumza kama hivyo ambavyo umemsikia mtazamaji na msikilizaji wa Baharia TV. Sasa kufuatia sauti hiyo kusikika, hapa kuna maoni ya watu ambayo ameandika. Mmoja anasema kukaa kwenye kiti cha Bongo Star Search na kuwakosoa wanamuziki, unaamini kila mtu na mudu, wahenga wakikuombea dua mbaya hutoboi. Huo msamaha kama ni wa kweli utapokelewa hata na Mungu, ila kama ni wa kinafiki hili tukio litakuharibia na kufufua yaliyojificha. Ameandika hivyo mmoja huyu. Mwingine anasema mtu pekee niliyekuwa na mheshimu kwenye benchi la viongozi wa Bongo Star Search, ila sasa hivi namuona kama Madam Salama tu. Haya sawa. Mwingine anasema hata usijari, ambao hawana simu ni wengi, kwa wenye simu ndio wanajua, wasiokuwa na simu hawajui, kwa usijari. Mwingine anasema alichokifanya kakosea kwa kweli jamani, ila Mungu hajazaa wala hajazaliwa, akikaa ameonesha uwepo wake, kosa lake ni mafanikio kwa wengine. Huenda angeujiwa media isingeenda mjini, na hii tabia sio leo tu, ilo kundi ndo linampa ujasiri Konde Boy. Ameandika hivyo. Mwingine anasema kuomba radhi ni ungwana na kusamehe ni ungwana zaidi. Mwingine anasema baada ya watu kukasirika ndio unatambua makosa yako, hii inamaanisha ni makusudi. Asante sana. Mwingine anasema huyu bibi tunamjua na anadharau sana, anajiona yeye ndio mjanja kuliko wanawake wote duniani. Mwingine anasema sasa hivi Watanzania hawana mchezo, heri ukosane na Simba aweza kukusamehe, sio wabongo watakubongoa. Haya. Haya, mwingine anasema hata yeye hajui kama alianza kama uchwara. Wakumbuke hata Diamond alikuwa uchwara, leo ni Bigi na Harmonize walimdharau hivyo, leo anawaendesha. Kwa hiyo huyo kijana wanaweza kuta anamiliki media kubwa zaidi ya BBC hapo baadaye, na huyo Rita akaomba interview. Mwingine anasema jambo jema sana kuona kosa lako na kuomba msamaha. Kila mmoja anakosea tena sana tu, ila wengi tunakuwa wagumu kuomba msamaha. Wengine hivyo. Mwingine anasema madam safi sana, kama walishindwa kuripoti matukio yaliyojitokeza hapo nyuma, basi haya pia nayo itakiwa wasimame. Mwingine anasema mudi mbaya gani ulikuwa nayo wakati ulikuwa unatoka ndani na mtu mkifurahi halafu unasema mudi mbaya. Naam, sawa, haya ndiyo maoni ambayo wameandika watu mbalimbali kupitia mitandao ya kijamii kufuatia kauli ambayo aliitoa Madam Rita pale kupitia ambayo alitoa Madam Rita kufuatia tukio ambalo limetokea siku za hivi karibuni. Mtazamaji Baharia TV, je, wewe maoni yako ni yapi kuhusiana na taarifa hii? Na hii ni Baharia TV.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.